Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Dangote babalao, Simba babalao, Chibu babalao, Mondi babalao.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV, karibu tena kwa mara nyingine. I hope utakuwa uko freshi kabisa huku ukiendelea kujikinga na corona. Kama ambavyo unafahamu, kila mmoja wetu ana ndoto na kila mtu anatamani basi Mwenyezi Mungu amweke hai mpaka pale ambapo ataweza kutimiza ndoto zake. Hata Mwenyezi Mungu atakapomchukua basi awe ametimiza walau hata robo tatu ya zile ndoto zake alizonazo. Mimi nina ndoto, wewe una ndoto pia, lakini ndoto ya Diamond Platnumz ni kuja kumiliki gari la ndoto yake ambayo ni gari yenye thamani kubwa sana. Gari hiyo ina thamani ya zaidi ya bilioni. Sasa tunafahamishwa kwamba lile gari la ndoto ya Diamond Platnumz hatimaye hivi karibuni tutaanza kuliona nchini Tanzania likiendeshwa na Diamond Platnumz mwenyewe baada ya kulinunua. Watu wanasema kwamba kuna watu tunaishi katika ndoto, tunaendelea tu kuziota huko katika usingizi, lakini kuna watu wanaishi maisha ya ndoto zao. Sasa hapa mpaka mtu unasema kwamba mimi nilikuwa wapi? Mbona mimi kila ambayo nayaota sijaweza kuyatimiza hata robo, hata theluthi? Hawa wenzetu wanawezaje? Hawa wenzetu inakuaje? Lakini iko hivi. Diamond Platnumz amekuwa mara nyingi akisema kwamba anatamani siku moja aje amiliki gari moja ambayo inaitwa Rolls Royce. Ni gari ambayo ya ndoto yake, na anasema akija kumiliki ile gari basi atakuwa na furaha sana katika maisha yake, kwa sababu si unajua kila mtu ana ndoto yake. Sasa hata ukipita katika Instagram page yake amekuwa akijiita The Rolls Royce, afu anaendeleza zile majina yake mengine, sijui CEO, MD, Wasafi Media, sijui ni nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekuwa akikiadmire kwa muda mrefu sana, akitamani kiweze kuwepo katika maisha yake. Sasa siku ya jana kuna baadhi ya video clip zimekuwa zikisambaa, miongoni mwao ni hiyo video clip ambayo inaonyesha gari hiyo ambayo tumekuwa tukiitaja hapo Rolls Royce, kwamba Diamond tayari ameshanunua gari hiyo na ina plate number ya jina lake. Taarifa zimesambaa sana katika mitandao. Ile video ya hiyo gari imekuwa ikitrend sana katika mitandao, na hajaiposti yeye kupitia Instagram page yake, sijui Snapchat, sijui Insta story, hapana. Imekuwa ikipostiwa na watu wa karibu wa Diamond Platnumz. Miongoni mwao nimemuona Juma Lokole na watu wengine wa familia hiyo wamekuwa wakiposti ile gari kama ambavyo umeitazama hapo, kivideo fulani kifupi tu, lakini gari inaonekana kabisa na imeandikwa pale kwenye plate number, imeandikwa Platnumz, na tunajua Tanzania Platnumz ni mmoja tu ambaye ni Diamond Platnumz mwenyewe. Sasa ilivyoanza kutrend vile, kila mmoja akanasema kwamba wow, hatimaye amepata gari ya ndoto zake. Yani unajua wewe ni kuishi katika ndoto ni raha. Watu mbalimbali wakawa wanaenda pale kwa Juma Lokole ambapo alikuwa ameposti na kumwambia kwamba Juma, ni gari ya Diamond au mmegoogle tu afu mkaitia hiyo plate number? Lakini watu wakanasema no, kama hiyo plate number mbona sio ya kubandika tu kusema kwamba imebandikwa kwenye video, ni ambayo ipo kabisa kwenye gari, itakuwa ni gari kweli na inakuja. Kwa hiyo Diamond Platnumz hivi karibuni anatua mkoko wake mpya, anautua hapa nchini Tanzania. Sasa wadada wale ambao wamekuwa wakizoea kujibebisha kwenye magari ya mabebi wa watu, jamani mjiandae. Gari hiyo ina thamani ya zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. Yaani gari tu ina thamani zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. Ukienda kucalculate katika gharama ambazo amenunulia huko kwao, huko lilikotoka, huko nchi za watu wengine, ni dola nyingi sana, zaidi ya mia ngapi sijui na ngapi huko. Kwa hiyo ukicalculate kwa Tanzania shilling unapata zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. Watu wanasema zaidi ya bilioni 1 kweli Diamond unatoa zaidi ya bilioni 1 unanunua gari? Jamani, watu wananunua gari ya mabilioni, acheni basi kumsema. Maneno yameshaanza kuwa mengi kwamba yani wewe unatoa zaidi ya bilioni unanunua gari, wakati sasa hivi watu tuna janga la corona, unashindwa kutoa hata misaada ya barakoa ukawagawia watu sanitizer, unaenda kununua gari la zaidi ya bilioni 1. Ha, mbona umekosa utu? Baadhi ya watu wakawa wanamwambia hivyo. Inavyoonekana hii gari hajaanza kuilipia labda leo. Unafahamu kwamba hata katika magari na vitu vingine unaweza ukaenda sehemu ukachagua gari na ukawa unalilipia kidogo kidogo. Unaanza kulipa kiasi kikubwa cha fedha. Let's say kama hilo gari lina zaidi ya bilioni 1, labda alitoa labda milioni 700, akabakia anadaiwa labda milioni 300 na sehemu huko. Sasa unakuwa unaenda unatoa taratibu, unatoa taratibu mpaka pale utakapomaliza. Mpaka kuja kuposti hivyo ukute labda ndo anaelekea kumaliza labda ile pesa alikuwa Daiwa au tayari ameshamaliza, hivi karibuni litatua Tanzania, na ukute kipindi anaenda kuchagua hilo gari, anaenda kulipia, hata corona ilikuwa haijaingia. Kwa hiyo tupunguze pia kumuattack, kumwandama sana kwamba ana roho mbaya, ameshindwa kusaidia kutoa misaada kujikinga na janga la corona, hata kwa watu wasiojiweza amekaa kununua gari. Ni maneno ambayo nimeyaona sana katika mitandao. Nimeona hata H Baba amempiga madongo, anasema mziki umemshinda, amehamia kwenye magari kutafuta sifa tu, kila siku yeye sijui nini. Unajua wanasema maneno mengi waga yanakuwepo kwa yule ambaye amejaliwa, amebahatika kupata. Kwa hiyo H Baba mara nyingi akiwa anaongea watu wanasema kwamba kwa sababu yupo upande wa pili, lakini amezungumzia hilo gari la Diamond na kusema kwamba mziki umemshinda, amehamia kwenye magari. Lakini watu wengi wamempongeza. Unajua kuishi katika maisha ya ndoto zako ni kitu kizuri sana. Tumpongeze katika hili jambo kubwa sana, kumiliki gari la ndoto yako. Gari tunaambiwa ina zaidi ya thamani ya bilioni 1 za Kitanzania. Ila Diamond kiboko. Mimi mwenyewe nimemnyoshia mikono. Diamond hapana, iseki ukweli. Gari Tena nikwambie, unajua unapokuwa na gari yenye plate number ya jina lako, malipo yake ni tofauti na hizi gari zenye T sijui ngapi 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 ambazo tunamiliki watu wengine. Malipo yake yanakuwa ni makubwa kule TRA unapokuwa unalilipia, kwa sababu unakuwa unailipia ile plate number. Kuitwa Platnumz si mchezo. Kwa hiyo hata pia malipo yake kule TRA atakuwa analipa malipo makubwa tofauti na gari zingine ambazo zimekuwepo katika maisha yake. Kwa hiyo naona ni kitu kikubwa sana ambacho kinaenda kutokea. Kubwa zaidi ni kumwombea heri tu na azidi kufanikisha makubwa zaidi ya hayo ambayo ameyapanga. Ukimwombea heri mwenzio, Mwenyezi Mungu naye atakupa heri, unaona eh? Kwa tupunguze roho mbaya. Dropisha comment yako katika hili la Diamond Platnumz katika gari yake hii mpya ambayo hivi karibuni itatua nchini Tanzania. Una lipi la kumshauri au una lipi la kuongeza katika hilo? Mimi naitwa Fatma, nikutakie Jumaa karimu, Aljuma Mubarak, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.